Duniani kuna dhambi nyingi, ila dhambi ziko ngapi? Mbili. Dhambi ni nyingi, ila kuna dhambi mbili. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya mauti, na dhambi ya pili ni dhambi isiyo ya mauti. Mungu asifiwe.
Amina.
Tunafanya dhambi nyingi, ila kuna dhambi za aina mbili, dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Dhambi ya mauti ni dhambi ya kuishi kanisani halafu unamkufuru Roho Mtakatifu. Wewe unasema hapa hakuna Mungu, hapa hakuna nani? Hakuna. Dhambi ya mauti. Mungu asifiwe sana.
Amina.
Yaani umeokoka lakini unamkufuru Roho Mtakatifu. Yaani wewe umekufa kiroho tayari. Yaani hiyo ni dhambi ya mauti isiyosameheka. Unasema Mungu hakuna. Hiyo ni dhambi ya nini? Ya mauti. Uko kanisani lakini unajua moyo wako unakwambia hapa hakuna Mungu. Ujue una dhambi ya mauti. Yaani tena kwamba dhambi imekuotea mlangoni mwako na itakuua. Na watu wengi tuko kanisani hatufanyagi dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti na wanaoifanya ni wachache. Ila kanisani dhambi iliyokuwepo ni dhambi isiyo ya nini? Ya mauti. Dhambi isiyo ya mauti ni kila lolote unalolifanya lisilokuwa la haki. Ukijua umefanya jambo ambalo sio la haki, umefanya dhambi isiyo ya nini? Ya mauti. Dhambi isiyo ya mauti ni dhambi inayosameheka. Dhambi inayosameheka. Ukiomba Mungu anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi ya nini? Ya isiyo ya mauti. Kanisani wetu tunafanya dhambi isiyo ya mauti, kusema uongo, kutoka kuhudhuria ibada, mambo kama hayo ni mambo ambayo sio ya mauti.